Uwekezaji ni shughuli yoyote ambayo mwananchi anaweza akaamua kuifanya ya uchumi wakati huo aweze kupata faida. Atakapopata hiyo faida itamsaidia kujikimu na mahitaji yake. Lakini sasa kwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, ili tuweze kukuhesabu wewe kwamba ni mwekezaji, inabidi uwe una mradi ambao thamani yake kwa wazawa ni dola 100,000 au milioni 200 kwa wazawa. Lakini kwa wageni tunasema kwamba wawe na mradi ambao thamani yake ni dola 500,000 au bilioni 1. Kwa hiyo anapokuwa na kiasi hicho cha mtaji, ndo sasa sisi tunamtambua kwamba ni mwekezaji, kwa sababu anapata cheti cha uwekezaji. Cheti cha uwekezaji hiki ni cheti ambacho kinatolewa na serikali kupitia TIC ili kuweza kumpa unafuu huyu mwekezaji anapokuwa anaagiza bidhaa zake za kuendeleza ule mradi wake nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, mradi ukipanuka, mradi ukiwa mkubwa, hata zile mashine nazo mtu anatamani apate yale makubwa. Mengine unakuta sasa hayapatikani nchini. Kwa hiyo anakuwa na nafasi ya kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo sasa anapoagiza nje, TRA wanampiga kodi. Kwa hiyo kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania, serikali inasema kwamba huyu mwekezaji ameleta hizi mashine kwa ajili ya uwekezaji. Hizi kodi tumpe unafuu kidogo ili atakapoanzisha bidhaa zake au mradi wake atakuja kuilipa baadaye wakati anapokuwa anauza zile bidhaa. Kwa hiyo kwa ufupi jamani, ndio hivyo. Kwa hiyo mkiona viwanda vyote hapa nchini vimepitia hapa TIC. Vingi vyake vimepitia TIC, ingawa sio lazima kupitia TIC, lakini ili uweze kupata unafuu, serikali iweze kukutambua, serikali iweze kukusaidia kupata huduma za hapa na pale, basi tunashauri uweze kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo pia at the same time tunatakiwa tuweze kumfuatilia kuanzia hatua za awali mpaka pale mradi wake utakapoanza utekelezaji. Kwa hiyo mojawapo wanatakiwa waweze kuleta progress report after 6 months ili tuweze kufahamu anaendeleaje. Lakini pia na sisi wenyewe physical tunaondoka ofisini tunaenda kutembelea huo mradi kwa ajili ya kuweza kuangalia namna anavyoendelea vizuri, lakini pia kama ana changamoto tuweze kumshauri namna gani ya kuweza kujikwamua na hizo changamoto ili uwekezaji wake uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni kwa mawasiliano, of course, wawekezaji wanapokuja inabidi tujenge urafiki. Kwa hiyo mnakuwa mna chat, mnawasiliana, kuna tatizo. Tuna kitengo maalum kinaitwa aftercare. Hichi kitengo ni maalum kwa ajili ya kufuatilia wawekezaji kuanzia hatua za awali mpaka atakapokamilisha uwekezaji wake. Kwa hiyo ni kwa njia ya ripoti, kwa njia ya mawasiliano na kwa njia ya kwenda physical.
Katika uwekezaji kuna fursa zozote za afya mnazozitoa?
Kama nilivyosema kwamba kwenye afya tena umelenga eneo zuri. Nimesema kwamba serikali yetu inatumia 80% ya bajeti ya Wizara ya Afya kuagiza madawa. Kwa hiyo fursa iliyopo ni kukaribisha wawekezaji waje waweke viwanda vya kutengeneza madawa. Zile syringe unajua tunaagiza kutoka nje. Hata vile viplasta vile tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo sasa fursa zilizopo ni kutengeneza tunaita madawa na vifaa tiba. Madawa na vifaa tiba. Kwa hiyo ndio fursa ambazo zipo kwa ajili ya wawekezaji wetu wazawa na wageni, lakini tayari tunao wameanza ila bado hawatoshi. Na kama utafahamu tu kwa taarifa ni kwamba kwa nchi hizi za SADC, Tanzania imeteuliwa kuwa mzabuni mkuu wa nchi hizi za SADC. Kwa hiyo haya madawa yanatakiwa yapatikane hapa nchini ili sasa hizo nchi nyingine ambazo ni member wa SADC waje wazinunue hapa hapa. Kwa hiyo bado soko ni kubwa sana kwa kweli. Yeah.
Na katika usafirishaji wa tuseme katika uwekezaji wenu mnatumia njia gani?
Okay, asante. Sisi kama serikali kama unavyofahamu inajitahidi kuweka miundombinu. Kuna miundombinu ya kwa njia ya anga, kwa njia ya maji, kwa njia ya barabara, kwa njia ya train. Kama unavyoona serikali inaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba inaweka hii miundombinu sio kwa ajili ya serikali yenyewe, ni kwa ajili ya wawekezaji, kwa sababu serikali yenyewe jukumu lake kubwa ni kuweka miundombinu inayokidhi matakwa ya private sector au wawekezaji. Wawekezaji wanaitegemea serikali ili iweze kuiweka hiyo miundombinu. Kwa hiyo kama unavyofahamu serikali inatengeneza ile standard gauge, ile reli ya kuhakikisha kwamba bidhaa zitakuwa zina huo ukanda zitakuwa zina move kiurahisi. Lakini kwenye upande wa anga umeona serikali inaendelea kuwekeza zaidi, kujikita zaidi hata kwenye barabara. Unaona kila mikoa sasa hivi ukienda barabara, mheshimiwa amehakikisha kwamba hata majini pia wanaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba miundombinu yote inakaa vizuri ili wawekezaji wetu wawe comfortable kusafirisha bidhaa zao pamoja na malighafi kwa ajili ya viwanda vyao kwa kila mikoa.